Habari wapendwa wangu, na karibu sana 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 kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija, na katika hii channel huwa nakuletea videos mbalimbali zinazohusiana na maisha, zinazohusiana na maendeleo, zinazohusiana na mafanikio. Na lengo letu katika channel hii ni kuhakikisha kuwa tunaweza kupata mafanikio, tunaweza kupata maendeleo na tunaweza kuishi maisha mazuri na yaliyojaa baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunashare mambo mbalimbali ambayo yanaongeza thamani katika maisha yetu ya kila siku. Ninakukaribisha sana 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 kwenye video ya leo. Ni matumaini yangu kuwa baada ya kuisikiliza na kuitazama video hii mpaka mwishoni, utaipa video hii like, utasubscribe kama bado hujasubscribe, na utashare na watu wengine ili ujumbe uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Ninakukaribisha sana sana na ninaamini kwamba utajifunza kitu ambacho kinaweza kuwa na msaada mkubwa katika maisha yako. Sasa kwa siku ya leo ninataka kuzungumzia namna ambavyo wewe unaweza ukapata mkopo ambao hauna riba kabisa kwa ajili ya mradi wako fulani wa maendeleo ambao utakuwa umeamua kuufanya. Ndiyo, sijakosea. Nimesema namna ambavyo unaweza kupata mkopo ambao hauna riba, na nitakuelekeza taratibu zote na namna ambavyo utapata mkopo huu. Kwa hiyo usisogeze hii video mbele wala usirukie mwishoni, sikiliza ili uweze kupata kila kitu ambacho nimekusudia kushare na wewe kupitia video hii. Watu wengi sana wanakuwa wana miradi yao au wanakuwa na mawazo yao fulani ya maendeleo, lakini unakuta mtu anashindwa kwamba ni kwa jinsi gani ataweza kupata mtaji wa kuweza kutekeleza lile wazo lake la maendeleo ambalo amelibuni, ambalo amelifikiria, au biashara ya aina fulani ambayo anataka kuifanya, anashindwa kuifanyia utekelezaji kwa sababu anakuwa amekwama katika upande wa mtaji. Sasa taasisi nyingi za utoaji wa mikopo ikiwemo mabenki na ikiwemo makampuni ambayo yanakopesha, huwa wanakopesha kwa riba. Kuna wengine wanakopesha riba zao ni kubwa, kuna wengine riba zao ni ndogo. Lakini kitu kikubwa ambacho kinatupa mkwamo zaidi kwa tulio wengi wala sio riba, bali ni collateral, au si kwa Kiswahili tusemeje, mali isiyohamishika ambayo unatakiwa kuwa nayo ili kuweza kukidhi vigezo vya kuweza kukopesheka. Sasa mwenzangu na mimi ambaye ndo kwanza unakwenda kuyaanza maisha, bado haujafanikiwa kufikia kiwango hicho cha kuwa na mali isiyohamishika, kwa mfano nyumba na kadhalika, unajikuta unakwama katika kuweza kuqualify, kuweza kufikia vigezo vya kuweza kukopesheka na hizi taasisi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa zaidi. Lakini kwa hata wale ambao wanafanikiwa, unakuta riba ambazo zinatozwa kwa mtu kuweza kupata mkopo huu zinakuwa ni riba ambazo ni kubwa kwa kiwango ambacho wakati mwingine zinaweza kumfanya mkopaji kuweza kujikuta ameingia katika mzigo mzito sana wa kulipa lile deni na asiweze kupata faida inayotosheleza kama ambavyo alikuwa amekusudia au kama ambavyo alikuwa amepanga katika lile jambo la maendeleo ambayo alipanga kufanyia kazi kwa kutumia huo mkopo. Kwa hiyo changamoto hizi mbili zinawakumba watu wengi: kuwepo kwa riba, lakini na kukosa vigezo vya kukopesheka kwa maana ya kuwa na mali isiyohamishika. Sasa mimi nakwenda kukuonyesha njia ambayo unaweza kwenda kuitumia moja kwa moja katika kukuwezesha kuweza kupata mkopo ambao hauna riba. Lakini kwanza tujue sifa za watu ambao wanaweza kupata mikopo hii ambao haina riba. Sifa ya kwanza ni mikopo ambayo inagusa kundi la vijana. Lakini sifa ya pili ni mikopo ambayo inagusa kundi la wanawake, na sifa ya tatu ni mikopo ambayo inagusa kundi la watu wenye ulemavu. Lakini sifa ya nne ni lazima uwe una mradi, aidha wewe mtu mmoja au kikundi cha watu. Ni lazima muwe mna mradi wa pamoja kama ni kikundi ambao tayari mmekwisha uanzisha, unafanya kazi.
Na kwa hivyo nyinyi mnaomba huo mkopo kwa ajili ya kuwasaidia kuweza kuendeleza utekelezaji wa mradi wenu ambao mnakuwa mmeuchagua. Na wanaangalia kwamba lazima mtu awe na mradi kwa sababu ili hata yani wawe na uhakika kwamba hii mikopo itakapochukuliwa hawa watu tayari wako serious na wameonyesha kabisa kwamba wameshaanza kufanyia kazi wazo lao na kwamba wanaweza sasa kwenda kuongezea katika kufanya ule mradi uweze kwenda mbele zaidi na kuweza kupata mafanikio zaidi. Kwa hiyo sasa, kama uko katika makundi haya manne, manake tayari una qualify. Lakini qualification ya pili au kigezo cha pili ni kwamba lazima uwe na mradi ambao tayari umekushaanza kufanya kazi. Kama wewe unajua kutengeneza batiki, basi tayari uwe umekushaanza kutengeneza batiki, unauza batiki. Kama ni kikundi, basi muwe kama mnatengeneza wine kwenye kikundi chenu, basi hicho kikundi tayari kiwe kimeshaanza kufanya utekelezaji wa mradi wake, ili muweze kuaminika kwamba kweli mko serious katika kufanya mradi wenu. Lakini sio tu kuwa serious, lakini kuwa na uhakika kwamba mtakwenda kuweza kurejesha fedha hizo ili muweze na wengine waweze kupata fursa ya kuweza kukopeshwa baada ya ninyi kurejesha. Kwa hiyo mikopo hii inapatikana wapi? Mkishakuwa mko kikundi, mna mradi wenu, kikundi kinatakiwa kuanzia watu watano na kuendelea, aidha ni kikundi cha wanawake au ni kikundi cha vijana au ni kikundi cha watu wenye ulemavu au ni mtu mmoja lakini tayari una mradi ambao umesimama, unafanya kazi, unaonekana. Unaweza kuwa ni mradi wa ufugaji wa samaki, kweli unaonekana kwamba huyu mtu tukimuongezea nguvu ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi, au hiki kikundi tukikiongezea nguvu ya mkopo kinaweza kwenda kufanya vizuri zaidi na kuweza kusaidia kutengeneza ajira hata kwa wengine. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo unachotakiwa ni kwenda kwenye halmashauri ambako wewe unaishi au ambako mradi uko, halafu utaomba utaratibu wa kusajili kikundi. Kama ni kikundi na hakijasajiliwa, utaomba utaratibu wa kusajili kikundi, basi kikundi chako kitasajiliwa, na mtu ambaye utatakiwa kwenda kumuulizia hapo halmashauri ni afisa maendeleo ya jamii. Atakupa maelekezo yote unayotakiwa kuyafanya. Na wewe kama ni mtu mmoja ambaye una mradi na unahitaji kupata mkopo wa aina hii, bado inawezekana. Kwa hiyo unachotakiwa ni kufika katika halmashauri na kuomba kuonana na afisa maendeleo ya jamii. Atakupa utaratibu wote, ikiwemo kama ni kikundi, kama hakijasajiliwa basi atakuelekeza utaratibu wa kusajili, kuna masuala ya kuwa na katiba na kadhalika. Utapewa utaratibu wote, lakini baada ya hapo utaelekezwa sasa ni kwa namna gani unatakiwa kuomba mkopo huo. Ni mikopo ambayo inaombwa na vikundi, na sasa hivi serikali imeamua sasa kuondosha hilo la vikundi peke yake, bali inaweza hata kutoa kwa mtu mmoja mmoja, lakini ni lazima kama nilivyosema, hiyo project yako iwe inaonekana na kweli na ushawishi wa kusema ukiongezewa nguvu ambayo hauna, basi una uwezo wa kufanya vizuri zaidi na hata ukawezesha kutengeneza ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo utapewa utaratibu wote, utaufuatisha utaratibu, tutaandika barua ya kuomba mkopo na kikundi chenu au shughuli yenu mnaoifanya basi itakaguliwa na itafanyiwa tathmini kulingana na kile mlichokiomba na kile kinachoonekana katika mradi, na mwisho wa siku maamuzi yatafanyika kupitia vikao ambavyo vinafanyika kwa viongozi wa halmashauri. Watafanya maamuzi kwamba kutokana na jinsi walivyoona mradi na nyinyi wenyewe mlichoomba ni kitu gani mnatakiwa mpate. Kwa hiyo kama umekopeshwa shilingi milioni 3 utarudisha shilingi milioni 3. Hakuna riba. Mwanzoni miaka ya huko nyuma ilikuwa kuna riba ya 10% ya kile ulichokopa. Lakini kwa sasa hivi serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imeamua kufuta hiyo riba na kuwafanya sasa wakopaji wote, kama umechukua shilingi milioni 3 utarudisha shilingi milioni 3. Kama umechukua shilingi milioni 5 utarudisha shilingi milioni 5. Lengo ni kuenda kuwasaidia haya makundi maalum kuweza kupata namna ya kuweza kujitegemea vizuri, lakini kuweza kukua kiuchumi Na kuchochea maendeleo ndani ya jamii kwa watu mbalimbali ambao wako katika haya makundi maalum. Kwa hiyo taratibu zote utazipata halmashauri uliko wewe unakoishi na ambako mradi wako au mradi wenu upo, kupitia kwa afisa maendeleo ya jamii. Na utaratibu wa marejesho, namna kwanza ya kupata huo mkopo, lakini pia na taratibu zote za marejesho mtapewa maelekezo kupitia hapo halmashauri. Kwa hiyo ndugu yangu, kama wewe uko hapo umebaki kujisikitikia, umebaki kunungunika, umebaki kusikitika, mimi nataka kukutia moyo na kukuambia kwamba serikali yetu inatujali, inatuthamini, inatutambua sisi makundi maalum kama niliyoyataja, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, na inataka kuhakikisha kuwa jamii inapata maendeleo, na ndio maana ikawekwa hii mikopo ambayo kila halmashauri nchini, hakuna halmashauri maalum inayotoa hii mikopo, ni halmashauri zote kisheria zinalo jukumu la kuhakikisha kuwa linatoa mikopo kwa makundi mbalimbali kulingana na kile kiwango ambacho wanakusanya kwenye halmashauri zao. Kwa hiyo 10% ya makusanyo inatakiwa kwenda kutoa hii mikopo kwa ajili ya kuchochea maendeleo ndani ya jamii. Kwa hivyo badala ya kulalamika, badala ya kusikitika, kama ulikuwa hufahamu, nimekufahamisha hii fursa. Ninaomba unyanyuke uitumie hii fursa. Ni fursa nzuri sana kwa sababu hautapata katika eneo lingine lolote fursa ya kupata mkopo usiokuwa na riba. Sehemu zingine zozote za utoaji wa mikopo, iwe ni mabenki, iwe ni kampuni za utoaji wa mikopo, zote zinatoa mikopo kwa riba kwa sababu nayo ni biashara. Anapowekeza pesa kwako, anategemea na yeye aweze kupata faida. Wewe ufanye kazi yako, utengeneze faida, lakini na yeye aweze kutengeneza faida. Kwa maana hiyo sasa, sehemu pekee ambayo unaweza kupata mikopo ambayo haina riba hata kidogo ni halmashauri. Kwa hivyo nikutie moyo na kutia hasira ya kuchangamkia hii fursa popote pale ulipo, halmashauri yoyote ulipo, una uwezo wa kufanikiwa kupata mikopo hii. Tuchangamke ndugu zangu. Sasa hivi tuko mwezi wa 3 wa mwaka 2023. Tunahitaji mpaka itakapofika mwezi wa 12 tuwe tumefanya kitu fulani ambacho ni cha kuonekana cha maendeleo ndani ya maisha yetu cha tofauti, na Mwenyezi Mungu aendelee kutusimamia na kutubariki yale ambayo tunayapigania yaweze kupata mafanikio. Kama video hii imekuwa ya manufaa kwako kwa namna moja au nyingine, inaweza isiwe ya manufaa kwako kwa moja kwa moja kwa sababu unajimudu, lakini una ndugu yako na rafiki yako ambaye wakati unasikiliza umemfikiria kwamba hii inaweza ikawa ni fursa nzuri kwake, utashare naye hayo maarifa. Basi naomba uipe hii video like, share na watu wengine, lakini subscribe kama bado hujasubscribe, na nikushukuru sana kwa kutizama hii video mpaka hapa mwisho. Mimi siku zote nawatakia mafanikio. Asante sana, tutaonana kwenye video ijayo.